Thank you.
Karibuni, karibuni. Mnanisikia? Safina. Safina. Safina tena. Haya. Na iwe inamuingia kabisa. Hiyo si msemo peke yake. Hii mambo ya pesa, hiyo maana ya pesa ni pesa, ni pesa, kwa sababu pesa inampatia liberation, ukombozi. Ukiwa na pesa uko na nini? Ukombozi wa maana. Karibuni hapa Nairobi, asanteni sana kufika. Jamii ya Hassan. Hassan alikuja hapa akaniambia wazee, na nimewaona hapa na inaonekana mnakula ile mamba mzuri. Unajua, nikiwa kijana tulisikia Tana River kuna watu ambao wanakula mamba, tulikuwa naogopa nyinyi sana, ati wanashika mamba namna hiyo wanakula. Hiyo ni watu aina gani hawa? Lakini tumewaona leo, tumewaona leo. Hassan aliniambia wazee wamemwambia safina ndio itaokoa watu wa Tana River. Na kwa sababu nyinyi mumesoma Biblia, si mumesoma Biblia? Noa alitangaza neno la Mungu. Mungu alikuwa amekasirika sana kwa mambo ya dunia. Kwambia mimi nitaleta mafuriko ambao itasweep watu wengi sana. Na hiyo mafuriko, we jenga hiyo safina na uende utangaze. Watu wa Mungu ndio wataingia. Wale ambao ni wa shaitani watakaa nje. Hiyo safina ilikuwa na watu wengi ama watu wachache? Watu wengi ama watu wachache? Ilikuwa na watu wachache. Si mumekuja jamii? Si ni watu wachache mumeanza? Inaanzaga namna hii, mujipigie makofi. Hassan, roho yangu na yake tulishikana hapa. Nikaona yeye ni mtu kiroho, anapenda watu yake. Ni mtu ambao ni kama mimi, mtu wa biashara. Na tofauti ya mtu wa biashara na mtu wa siasa ni hii. Mtu wa siasa anataka mumuwaombe. Oh, serikali, oh, sina kitu. Mheshimiwa nipatie kitu. Lakini mtu wa biashara anataka wewe uwe na hali na uwe na pesa. Kwa sababu ukiwa na pesa, yeye akitengeneza kitu, muko na pesa ya kununua. Hiyo ndio dunia ya mtu wa biashara. Anataka wateja ambao wanaweza nunua ile anatengeneza. Lakini mtu wa siasa anataka uwaombe. Ukiona wewe uko na kitu, anasema huyu atakuwa competition yangu. Huyu atakuja kununua watu wangu. Atakuwa atanitoa kwa kiti. So mwenzi huu ambao tuko, huyu after 64 years ya nchi yetu, enzi hii ni ya economic revolution. Na si mdomo peke yake, si domo peke yake, si kudanganywa vile Kasongo anatudanganya kila siku. Ai, huyo mtu.
Ulimi ya shaitani ako nayo. Ulimi wa shaitani huyo mjamaa ako nayo. Mama boga sijui hii, sijui nini hapa, sijui bodaboda hivi, sijui nani nani huku. Haya. Na yeye anajua serikali haina hela. Haina hela. Na msidanganywe na mtu, serikali national government haina hela. Na kama haina hela, devolution government itakuwa na hela namna gani? Haiwezi kuwa nayo. Haiwezi kuwa nayo. Hela yote walipora na ule mjamaa ambao aliondoka, ambao siku hizi naona mnampigia makofi. Walikula. Walikula. Walikula vizuri sana. Na madeni ambao tunalipa sasa wameshaweka kwa mfuko yao. Na hiyo madeni tutaendelea kulipa wakikula vizuri mpaka 2040. Wazee nyinyi mtakuwapo? Mtakuwapo? Unajua ulisema kitu kizuri kijana wangu. Poverty level ya Tana River ni 67%. 67%. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kusema kwa watu 10, 7 wanatafuta tu chakula. Chakula. One meal per day. Hiyo ndio maana ya 67% poverty. 64 years after independence. Hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana hiyo? Ai. Sisi tuwasema hivi kiwa kwa safina, ili mjue mmeingia safina ya aina gani. Twasema hivi, hii nchi iko na hela ya kutosha. Hakuna ushuru ingine sisi tutauliza wananchi. Tuko na hela ya kutosha. Na hiyo hela, kwa sababu sisi hatutalipa hii madeni ya UPUMBAVU na ya wizi, hatutalipa. Na kwa ajili hatutalipa, hakuna mtu ata tena kulipishwa SHA, SHIF, sijui NHIF, sijui ni nini. Ukiwa na ID yako unaenda hospitali unapata dawa bure, matibabu bure, kila kitu bure, kwa sababu wamesema universal healthcare, wametangaza ni nini. Hata kansa unapata matibabu bure, hela iko. Hiyo ni 178 billion per year, hela iko. Watoto wenu, watoto wakienda primary school, wakienda high school, wakienda TVET, hakuna tena mambo ya kulipwa hata kitu kidogo. Hii mambo ya foleni, sijui line ya basari ni hapana. Mashule yatapata direct kutoka national government, pesa direct kwa account yao. Wewe ni uniform tu, mtoto yako atavaa aende shule.
Safina ye!
Na najua muna shida ya high school. Hiyo county government ya Hassan Mwaroo watajenga, watakuwa na hela ya kujenga ma high school. Lakini sisi tunataka serikali ambayo ni ndogo, si ndio? Si ati inaingia kila kitu kwa maisha yetu. Hiyo ma high school akijenga, mjengo ni ya county, lakini atarudi kwa nyinyi, aulize nyinyi, kuna mtu ambao, kuna mwalimu ambao anaweza afanye lease hii shule iwe yake miaka 10. Sio ni ungwana? Sio ni ungwana? Serikali sasa itakuja tu mambo ya Quality education, kuangalia standards na examination. Lakini walimu nini nini, si hiyo inaweza kuwa private? Si inaweza kuwa private? Haya, tuendelee. Ya tatu tumesema, na mushike hii vizuri, si gharama ya maisha iko juu, ni juu ama iko chini? Unajua Ruto akizungumza anasema imeshuka chini. No, ni vile anasema, si ni ulimi ya shaitani. Haya, tumesema mambo ya VAT ambayo ni 16% tutairudisha iwe 5% kwa sababu hela ni za nini? Kama hatulipi deni, pesa ni mingi, nakwambia trilioni 2 kwa miaka itakuwa kwa mfuko ya serikali. Sio ni pesa mingi sana? Pesa mingi sana. Hata hakuna mzungu anatupatia hiyo pesa, hakuna mzungu ametupatia hiyo pesa. Hiyo ni hela yetu. Alafu ya mwisho, si muko na benki huku? Muko na benki ile kubwa ni gani huku Tana River? KCB na Equity. Atakuwa anaomba nyinyi mchukue pesa zao, kwa sababu serikali haitachukua hiyo pesa. Watakuwa anapanga tent kama hii, ukitoka kwa msikiti, ukitoka kwa kanisa, anaambia nyinyi chukueni milioni 1 hii, 1%, 2% interest ya 20,000 per year, unachukua milioni 1 unajenga kitu yako huku. Sio ni mzuri? Sio ni mzuri? Mtakuwa naona serikali iko kweli. Mtakuwa na maisha yenu na mtakuwa na hela ya kutosha. Hela ya kutosha. Na nataka mjue hawa watu ambao wanafanya siasa hawataki muwe na hiyo hela. Hawataki. Kwa Biblia, Mungu alitengeneza hii dunia yetu na siku 6. Siku ya 7 alipumzika. Si ndio? Sasa unajua, kwa sababu nitakuwa na hela, kuna kitu tunapendaga sana kusema. Sijui kama hii vijana, kuna kijana alizungumza hapa, sijui ameolewa ama hajaolewa. Ameoa? Ameoa huyu kijana, umeoa? Uko na watoto wangapi? Hey! Mpigia makofi. Unajua mimi niko na wawili. Umenishinda hapo. Umetenda neno la Mungu. Neno la Mungu inasema hivi, go forth and multiply. Kuna bishop wangu aliniambia, we Jimmy, wewe uko na wawili. Wewe hujaenda kumultiply, hiyo ni replacement. Wewe ukienda mtoto mmoja. Bibi yako akienda mtoto mmoja. Wewe hujafanya multiplication. Wewe umefanya replacement. Na kwa sababu sasa mtakuwa na hela, sitaki mambo ya replacement, tunataka multiplication. Ukizaa watatu tunapunguza tax yako. Ya nne tunapunguza tax yako tena. Ya tano tunapunguza tena. Ya sita tunatoa kabisa. Maisha yako utalipa tax. Sio ni tax justice? Kwa sababu hata Mungu alipumzika siku ya 7. Na mujue siku la 6 Mungu alitengeneza nini? Kama mnajua Biblia. Siku la 6 Mungu alitengeneza nini? Alitengeneza binadamu. Na binadamu, si tunaenda 6 president. Ni wakati wa binadamu wa hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo machache, Hassan amenialika nije Tana River, Na sijui tumepanga namna gani, Hassan? Disemba. Nije Disemba. Nije Disemba. Tubonge siasa vizuri huku. Huku mashinani. Tutafika. Na nataka kumuuliza kitu kimoja. Kwa sababu Hassan ndio gavana wa kwanza amekuja hapa kuzungumza mambo ya Safina. Unajua tutakuwa na nomination. Lakini kwa sababu Hassan ndio wa kwanza kuingia hapa na ameingia na jamii yake, hiyo ni direct nomination ama tumpatie ni? Hiyo ni direct. Mumekubali? Jamii yake mumekubali? Mumekubali? Direct. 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 Hassan, hiyo ni direct. Asante sana. Karibu.
Asante.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you.